Jamal Islam TV, television ya Kiislamu. Leo hii tena kwa mara nyingine mko pamoja na Ramadhan Harun, maana tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na leo tunakwenda kukutembelea kunako Waislamu ambao wanazungumza ni Waislamu lakini hawana Uislamu. Anatakiwa afanye nini? Asome ili aweze kujua Uislamu wake.
Kwa jina naitwa Suleimani Abdul.
Niambie mitume kama watano ambao unawafahamu wewe.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo asawiki mahala pote.
Kwa hiyo tunataka utuambie huyu mtume ambao wanamzungumzia, wanapozungumza hii kauli ya sallallahu alaihi wasallam, wanaweza wakatuambia maana yake ni kitu gani?
Kwa kweli mimi sio msomi zaidi. Mimi sio msomi zaidi kabisa. Naam.
Naam, ndugu wapenzi wa Islam, kama mnavyosikia tuko katika hali ya kuwauliza, na hili ni tatizo linatusibu katika jamii yetu hii ya Kiislamu. Endelee na kutuambia wale mitume wetu watano.
Pana huyu kama ndiye Ali, pana huyu Usmani, na wengi kadhalika.
Idadi ya sala za tarawehi ni idadi ngapi?
Unasemaje? Rudia.
Idadi ya sala za tarawehi ni idadi ngapi?
Tarawih. Mbona hiyo sio swali kuuliza kama mimi Muislamu.
Ndio.
Ya, mimi nadhani ni 16 na hii moja hii.
Inaweza ikawa ni dhuhuri labda.
Naam, hiyo hiyo Sheikh. Ni
Unaweza ukatuambia umehifadhi sura ngapi katika Qur'an?
Kwa sababu mimi nimekuwa nimerudishwa nyuma kwa sababu ya mama alikuwa anaumwa, ndio hivyo tena nikarudia nyuma, hautapenzana na mwenye masomo, nikarudia hivyo nyuma. Alhamdu.
Alhamdu inaitwa sura gani katika Kiarabu? Wanaisema ni sura gani?
Sifahamu kwa kweli.
Sawa sawa. Subhanallah. Kama jinsi mnavyosikia jamani, ni mtihani, ni kitu ambacho kinasikitisha. Unaona mtoto anasoma labda anasikilizaga, lakini hajui kitu ambacho anakisoma. Kumbe ni vizuri hata wazazi mkawahimiza watoto wenu ili waweze kujua, wajue hichi kitu wanakifanya ni kitu gani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Nuh.
Hussein Nuh. Na wewe pia umesoma? Una siku ngapi umesoma?
Siku zote tu.
Siku zote, yani hujakula hata siku moja? Haujajifinya hata kidogo ukajificha ukanywa maji? Mashaallah. Na wewe pia unaweza ukatuambia umehifadhi sura ngapi katika Qur'an?
Mimi nilikuwa nasoma Qur'an. Mama wangu akaenda Tanzania, nikabakia na bibi yangu. Bibi yangu akaniambia ana uwezo wa kutulisha na kutusomesha Qur'an. Akatuambia achieni. Ikaenda hapo nyumbani mtulie, si unapata hela mtaenda.
Kwa hiyo haukusoma hata kidogo ukapata kujua hata sura ndogo?
Najua tu kusoma Qul a'udhu birabbin nas.
Qul a'udhu birabbin nas. Na Qul a'udhu birabbin nas ina jina lake, unaweza ukaniambia jina lake inaitwaje kwa Kiarabu?
Sijajua.
Haujajua. Kwa hiyo unaona ndugu zangu Waislamu, ndio kitu kama hicho, kama tunavyoshuhudia ni kwamba ni kitu kinasikitisha. Watoto wetu ndio hawa, ndio watu sisi tunatakiwa tuwachukue majukumu ya kuwafunza, lakini tumeshindwa kuchukua jukumu la kuwafunza ili waelewe dini yao, waelewe vizuri dini. Na pia katika kisomo cha Qur'ani unajitahidi kidogo, umesoma
Wanaziati.
Wanaziat ndio inaitwa hiyo. Alafu unaweza ukaniambia katika sura ya pili ndani ya kitabu chetu hichi cha Qur'ani ni sura gani ambayo unaweza kuwa unaifahamu?
Sura ya pili. Sura naweza nikasema Tabaraka.
Tabaraka. Shukrani sana, tunawashukuru sana watoto wetu.
Mimi kitu chenye naweza nikahimiza Waislamu, kwa sababu tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Ndio.
na waombea heri
Ndio.
na kufuata sheria za mwezi wa Ramadhani.
Wanaweza kajibu maswali tofauti.
Ndio.
Hatuko muongoni mwao mashehe. Si ni maamuma tu wa kawaida tu.
Na hili ndugu zangu Waislamu, nakuja kuwaonesha muone ni jinsi gani umuhimu wa watu kusoma. Sasa hii sallallahu alayhi wasallama wengi wanaizungumzaga kama kuzungumza, lakini hawajui maana yake. Unaweza ukatuambia maana yake ni kitu gani?
Ya maana ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ukamswalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100, basi ni sawabu kubwa. Mwenyezi Mungu anakuwekea wepesi kwenye kila jambo lako. Naam, katika Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bado hujanipeleka kule ambapo nilikuwa napataka, maana Nataka tujue maana ya sallallahu alayhi wasallam.
Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ndio maana ya hilo neno.
Naam, naona mama kidogo naye kidogo labda amepigwa chenga kidogo, ni kama vile neno hili limemsumbua kulitafsiri, bi maana ukiangalia tafsiri inakwenda kinyume na jinsi tunavyomuuliza. Unaweza kuambia watu maana yake hichi kitu inakuwa ni maana gani sallallahu alaihi wasallam?
Hapo sijajua kweli, labda na mimi niulize. Mm.
Alafu kuna watu ambao wanasikiliza mitume wanawasikia na maswahaba, lakini wanashindwa kuwatofautisha mitume na maswahaba. Unaweza ukatuambia labda maswahaba kama hata watano ambao unafahamu ndani ya kitabu chetu hichi au ndani ya dini yetu.
Ah, sijajua kwa sababu sijasoma. Nilishasoma ila sijafika kiwango cha kujua yoyote.
Hasa nao kuna mawili matatu tutaka kukuuliza kama dada yetu. Kwanza ungetuambia kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Sania.
Basi tuna mawili matatu tutaka kukuuliza na wewe pia kama Muislamu.
Hili neno ni kama vile kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimteremkie. Hili neno ukilisema lina faida, tena lina faida kubwa sana. Ukilisema kwanza unapata sawabu nyingi sana. Watu tu wanamtaja Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa sana. Tuzidi kusali sana kumwomba Allah turahisishie na atusamee makosa yetu.
Vipi, umejaliwa kusoma dini yako?
Sikujaliwa sana, kidogo tu
Umejaliwa japo kidogo kusoma?
kusoma Qurani, siwezi kusema uongo. Sikujaliwa sana.
Basi tumetaka utupe faida, bi maana labda wewe kupitia elimu yako unaweza kuwa unalifahamu hili. Umejaliwa kuzisoma sura ngapi ndani ya kitabu cha Qur'an?
Kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaka, kul huwallahu, hizo
Hii wanasema kul a'udhu rabbin nasi ni sura gani? Wanaitagaje katika Qur'an? Inakuwa ina jina lake, ni sura gani?
Suratun Nas.
Kul huwa Allahu ahad, unaifahamu na yenyewe?
Mimi ndo maana nimekuambia sikujaliwa kusoma sana,
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba uifahamu na kila siku unaisoma, ukisali, ukifanya nini, haujui inaitwa sura gani?
ila ndo maana nataka nijitahidi niingie masomo juu niweze kupata vingi zaidi.
Kwa hiyo Waislamu kama mlivyosikia ni kwamba Waislamu wetu leo ni Waislamu ambao tunaweza kusema ni Waislamu wa jina. Utamsikia ni Abdul Karim, Abdul Shakur, utasikia ni Maryam, nani, yani majina ya Kiislamu, lakini ukija kuitazama elimu yake ni kwamba haina utofauti na yule ambaye sio Muislamu. Na hii ni katika mambo ambayo ni hasara. Ukitazama kuanzia swali la kwanza kule tulipata kwamba tuliwauliza watu waweze kututajia japo masahaba watano au mitume watano ambao ni wa Waislamu, ambao ni watu mitume wetu ambao walidiriki katika hii dunia na kila siku wanawazungumza katika vitabu, lakini ameshindwa kuelewa. Ni jibu ni kwamba tuna mitume wengi sana. Ukitazama kuna Muhammad ambaye alimzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye ameshindwa mpaka kuja kutaja majina ya maswahaba akayachanganya ni pamoja na mitume, maana hajui mitume ni wanani na maswahaba ni wanani. Kumbe ni swala lizima la kujifunza, ujue mitume wako ni kina nani. Kuna wakina Ayub, umeona kuna mtume nani, wako wengi, mtume Isa wanaozungumzia wengi sana. Ukiwatazama kina Yusuf, kina Musa, yani ukiwatazama ni wengi sana, lakini maana kwa sababu haujaisoma dini yako ndio maana inakupelekea kwamba unashindwa kuwajua mtume wako au kutofautisha maswahaba na mitume. Kumbe tuisome dini ili tuweze kuijua dini yetu zaidi, hata kesho tusipate hoja kwa wengine. Tukienda tena katika swala lingine, tuliweza kuuliza watu kuna swala la tarawih, lakini walishindwa kuelewa idadi gani ambayo inafaa kusaliwa katika sala ya tarawih. Maana tarawih ni sala ya sunna, mtu anaweza kusali zile ambazo anaziweza, lakini kuna idadi kamili ambayo kuna watu wanatumia kwa nusu ambayo ni 11, wengine wanakwenda mpaka 21. Yaani masuala ya mtu kujua kama Muislamu ili kupata nini, ni jinsi gani unaweza ukautetea Uislamu wako huko mbele. Kumbe ni swala la kujua pia hili, ujue kwamba hii ni sura gani, inaitwa sura gani. Umeona kama vile tuliuliza qul a'udhu birabbin nas, suratul nas, qul a'udhu birabbil falaq, suratul falaq, qul huwallahu, suratul ikhlas. Umeona, yani ni vitu ambavyo ni vya kujua wewe kama Muislamu ili upate kutetea Uislamu wako. Kwa hiyo hatutakuwa na mengi isipokuwa acha tumalizie kipindi chetu hapa. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV bora. Jamal Islam TV.